Kwingineko, sheria ya kupiga marufuku uvutaji wa shisha inatarajiwa kuwasilishwa bungeni katika jitihada za kupambana na dawa za kulevya nchini. Kwenye sheria hiyo ambayo iliyoandaliwa na mbunge wa Nyaribari Zaheer Jhanda, atakayepatikana na kosa hilo atapigwa faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 2 jinsi inavyopendekezwa kwenye mswada huo. Kulingana naye, uvutaji wa shisha umeenda hadi vijijini na kuharibu maisha ya vijana wengi.
I am very much saddened by the state of affairs, what is going on in regards to shisha and the vape. It has become horrible menace whereby the young people of this country are consuming, and it has found its way all the way to the villages, to the villages. People who don't know, they are now seeing that this is the in thing. They get in the shisha, they smoke, and they wanapuliza. It becomes a menace. So we have to come up with a bill to criminalize the usage, consumption, anybody found in possession of shisha or whatever materials are used to make shisha and vape, because now even schools, it has become a menace, because now like the e-cigarettes and the vape, guys, young people, teenagers, they buy from anywhere and they can put up anything there, they can put whatever, they go and they smoke and there is no smell. So it is also a health risk.
Na baada ya kusalia hospitalini kwa zaidi ya miaka 6, hatimaye Samson